Salamu alaikum guys, watu wengi wameniomba niwaoneshe kutengeza Jik after nimefanya ile video yangu ya sabuni. Sasa ngoje niwaoneshe. Hii ni 5 liter yangu ya maji, nitamimina hapa ndani ya ndoo. Namimina 5 liter, tutatumia 10 liters za maji. Hii ya kwanza ni 5 liter, namimina hapa. Watu wengi wameniomba niwaoneshe kutengeza Jik, wamenipata kwa DM, wamenitumia message niwaoneshe. Hii 5 liters ya pili. Guys, muona natumia hizi ndo wanapimia nazo. Hizi za juice za Island 5 liters nimemimina ngapi? 2. Jik ni rahisi sana kufanya guys, hata ina mambo mengi. Sawa guys, ni magadi yangu. Sawa guys, nimenunua kule kule katika lile duka la chemical. Mimi naishi hapa Kisimani, so tuna duka letu linauza hizi ma chemical za sabuni, za Jik, za kila kitu. Naona kila mtaa zipo. Hii ni chlorine yangu, natia hapa, namimina zote, unamimina pamoja. Chumvi nini, Jik haina mambo mengi, ina vitu vitatu, ingredients zake ni tatu, ambayo nimeweka ni magadi, chlorine na hii yaitwa caustic, hichi kama kichumvi. Ukienda ukisema nataka ingredients za Jik tu unapewa hizi vitu vitatu. Sawa guys. Jik haina mambo mengi na hizi ingredients tatu tu peke yake. Sabuni ndio ina ingredients karibu tano sijui. Unakoroga. Hapa nimeweka ngapi? 10 liters za maji. So unakoroga mpaka inayayuka zote vitu vyako. Unakoroga yani mpaka iyayuke hiyo chlorine yako na magadi. Walioniambia nivae gloves, thanks kwa advice zenyu, lakini sina gloves za kuvaa, ndio maana na wala siishiki Jik. Jik huwa siishiki hati na mkono vile nikaingiza hati mkono ndani kashika, no. Sabuni ndio huwa nashika, kwa maanake sabuni vovote vile utaitumia kama kuoshea vyombo, sabuni haina madhara yoyote, lakini Jik kwa sababu ya ile chlorine na magadi ndio lazima uwe makini sana. Sawa guys. Maduka ya kuuza chemical yapo naona kila mahali. Wenye kuishi town pale Lebanon, pale roundabout katika ile kanisa pale, kwa hapo mbele kuna maduka pia wanauza hizi chemical. Mwembe Tayari pia yapo. Hii ni biashara moja nzuri sana ya hizi. Naona ina faida, ndio maana kila mtu anafungua. Mashallah, Jik na sabuni ukikoroga kama hivi mimi ninavyokoroga, utafaidika sana. Utaacha hayo mambo ya kununua Jik, sabuni ya kuoshea vyombo, sabuni sijui ya kuoshea carpet nini. Maana ukijitengezea wajitengezea ile kililai. Wakoroga, hakikisha unaikoroga vizuri. Mwaiona vile iko nyeupe kama maziwa. Hii yote ikishatulia, hii yote itashuka chini. Iwe upe wote utafanya kama vile mchanga, utashuka chini, itakuwa nyeupe tu kama Jik ya kawaida ya dukani. Itakuwa nyeupe tu kama maji. Ni vile sasa bado haijatulia alafu haijayayuka vizuri. Kisha nini itakaa itulie hii sasa naenda kuiweka mpaka kesho nitaimimina katika hizi chupa zangu hizi ndio pimia nazo maji. Sawa guys, Jik tayari hii kutumia hii. Haina mambo mengi. Jik na only 3 ingredients, hiyo chlorine, magadi na hiyo caustic. Hicho kipakti kidogo. Hakikisha ukienda kununua ingredients za jiko kupatie tatu. Za sabuni ndio ziko nadhani ziko karibu 5. So kama guys kuna wale watu hawajaona nini yangu video yangu ya sabuni, waangalie kwa page yangu hiyo, wataona video ya sabuni nilivyotengeneza. So simple kujifanyia. Umeona? Sasa tuiache itulie, Alafu hii yote nini, weupe wote utashuka chini, itakuwa tu kama Jik ya kawaida, itakuwa colorless, yani nyeupe tu kama maji. Sawa guys, so simple kutengeza Jik.